Mtu anaweza akaenda chuo kikuu akasoma shahada ya ujasiriamali na biashara, afu akarudi mtaani hawezi kuanzisha biashara na hawezi kufanya ujasiriamali kwa sababu aliandaliwa akaajiriwe mahali. Kwa mfumo huu haujitoshelezi, lazima utafute kitu cha ziada cha kukusaidia, ambapo hapo sasa unahitaji elimu ya tatu ambayo tunaita self development. Self development au kwa lugha nyingine tunaita elimu ya kujitambua. Elimu ya kujitambua. Elimu ya kujitambua. Sasa elimu ya kujitambua, umepata ile ufahamu wa kwanza, umepata ufahamu wa pili. Elimu ya kujitambua inakusaidia sasa kutafsiri aina hizi mbili za elimu katika maisha yako ya kila siku. Sababu kupata elimu ni kitu kimoja hapo, lakini kuitafsiri hiyo elimu katika maisha yako ya kila siku ni jambo lingine. Kwa elimu ya kujitambua ndio hii tunayojifunza leo hapa sasa, kwamba haiko kwenye mitaala ya darasani, lakini ni elimu muhimu kwa mafanikio yako binafsi. Sasa elimu ya kujitambua inakufundisha vitu kama kujua uwezo wako wa kipekee ulionao. Mwenyezi Mungu, kila mtu aliyemuumba duniani kuna uwezo wa tofauti amempatia, ambao hata kama shule isingekuwepo, huo uwezo ulionao ulikuwa unatakiwa ukufae na ukusaidie kufanikiwa kwenye maisha. Kwa elimu ya kujitambua ndio inaweza ikakueleza uwezo wako ni upi. Elimu ya kujitambua ndio inakufundisha namna gani ya kutengeneza malengo kwenye maisha yako na ukaweza kuyafanikisha kwenye maisha yako. Elimu ya kujitambua ndio inakusaidia kujua nawezaje kuwa na maono makubwa ya mafanikio kwenye maisha yangu na nikaweza kufanikiwa. Hiyo yote inafundishwa kwenye elimu ya kujitambua. Elimu ya kujitambua inakufundisha nawezaje kujenga nidhamu za maisha yangu binafsi, nidhamu zangu binafsi, discipline zangu nawezaje kuzijenga. Hii ndio tunajifunza kwenye elimu ya kujitambua. Ninawezaje kuhusiana na watu nikaweza kuwashawishi. Hii ni elimu ya kujitambua. Sasa ukiweza kuipata hiyo, elimu ya nne inaitwa financial education au elimu ya fedha. Elimu ya fedha. Hii ni elimu ya aina ya nne ambayo bahati mbaya sana hatufundishwi, sio nyumbani wala sio shuleni. Tunaanza kushika pesa tukiwa hatujui fedha ni nini, maana yake nini. Tunaanza tu kuzitumia. Tunasahau kwamba kumbe fedha inaendeshwa kwa kanuni. Kumbe fedha huwa ina tabia kama mwanadamu. Inaweza kumkimbia mtu na inaweza kumkimbilia mtu. Fedha kumbe kuna namna inatafutwa. Fedha kuna namna inaongezwa. Fedha kuna namna inazalishwa. Hiyo yote ni elimu ambayo unaipata unapojifunza elimu ya fedha. Ukawekeze wapi pesa zako? Kwa sababu mafanikio ya kifedha sio kiwango cha fedha unachokipata, ila ni kiwango cha maarifa ya fedha ulionayo kuhusiana na fedha uliyoipata. Wako watu wengi ambao wamesha kushika hela nyingi sana, lakini ziliwapotea na kuwakimbia, kwa sababu fedha inakaa na mtu kulingana na kiwango chake cha maarifa. Kwa hiyo hii ni aina ya nne ya elimu ambayo, na ya mwisho ambayo naamini mlioko hapa ni wataalamu, ni elimu ya dini, ambayo hii tunaita ndio msingi wa utu wa mwanadamu. Ndio maana kwenye taifa elimu ya dini ikipuuzwa, maanake taifa hilo linaelekea kubaya, kwa sababu elimu ya dini ndiyo dhamira ya watu katika taifa. Ukiona taifa linafanya mambo ya ajabu ajabu, cha kwanza utakachokiona ni kwa sababu elimu ya dini imepungua. Leo tukisoma mataifa makubwa kama Marekani, wanahangaika na vitu vya ajabu ajabu sana. Kwa sababu gani? Walipitisha sheria miaka michache iliyopita kwamba dini isifundishwe kabisa mashuleni. Ndio ulikuwa mkakati wa kwanza. Sasa mtoto mdogo ukimuondolea elimu ya dini, maana yake unamuondolea dhamira ya kumsuta yeye kwenye mambo mabaya. Kwa maana yake unatengeneza kizazi na taifa ambalo halitaweza kutawalika huko baadaye. Kwa hiyo hata kama mtu ana elimu zote hizi, lakini akikosa huu msingi, maana yake hawezi kuwa mtu mwema katika jamii. Lazima apate ukiwa, kwa sababu elimu ya dini haishughuliki na kichwa tu cha mtu.
Elimu ya dini inashughulika na moyo wa mtu. Hizi elimu zingine atazungumza kichwani, lakini ili mtu akamilike anahitaji akili njema na moyo mwema. Ukiwa na kiongozi ambaye ana akili nzuri, moyo mbaya, hawezi kuwa kiongozi mzuri. Kwa lazima na yenyewe iweze kukamilika. Sasa leo nataka tuzungumze kidogo sana kwa muda uliobakia kuhusiana na hii elimu ya fedha. Elimu ya fedha ambayo ndio tunazungumzia uchumi na biashara. Katika mengi ambayo tungeweza kuyazungumza, hilo ni mojawapo, elimu ya fedha. Na nafikiri swali la msingi la kujiuliza la kwanza, fedha ni nini? Pesa ni nini? Kwa sababu kama hujui pesa ni nini, maana yake unaweza ukaitafuta maisha yako yote usiione. Mara nyingine huwa tunafikiri pesa ni ile karatasi noti tulionayo. Kuna mahali niliuliza pesa ni mtu akanitolea 10,000. Anasema hii ndio pesa. Lakini swali la msingi, hii ndio pesa kweli? Kwa hiyo nisipokuwa na hii maana yake sina pesa. Hakuna mtu hapa amewahi kupokea hela kwa simu na akalipa kitu fulani kwa simu bila kuishika hii. Sasa kile ulichotuma ni nini? Kwa pesa kumbe ni zaidi ya hii noti. Hii noti peke yake haitoshi kufanya iwe ni pesa. Kwa sababu mimi leo naweza nikalipwa hela 1,000,000 kwa njia ya simu. Nikachukua 500,000 nikalipa deni kutoka kwenye simu. Nikachukua 300,000 nikalipa shuleni kwa mwanangu. Nikachukua 100,000 nikanunua kitu fulani. Nikachukua 100,000 iliyobaki nikatuma kwa mke wangu. Nimeishiwa, sijashika hii pesa, nimetumia tu zile namba kwenye simu. Pesa ni nini? Kwa hiyo kumbe pesa sio haya makaratasi. Kuna kitu zaidi ya hili karatasi. Pesa ni thamani iliyoko nyuma ya hii karatasi. Ndio maana Zimbabwe miaka michache iliyopita, nafikiri mwaka 2008, ulikuwa unaweza ukawa na noti ya bilioni 1, lakini ukienda dukani unapata mkate mmoja. Kwa wanaofuatilia historia wanaweza kukumbuka. Kwa maana yake thamani ya pesa ingawa ilikuwa inaonekana ni namba nyingi, lakini thamani yake ni ndogo. Kwa hiyo pesa sio hiyo karatasi ulionayo hapo. Pesa ni thamani iliyoko nyuma ya hii karatasi. Maana yake ni nini? Nikiweza kujua namna gani naweza kutengeneza thamani kwenye maisha yangu, maana yake nitazipata hizi karatasi nyingi sana, na mwisho wa siku nitakuwa na pesa nyingi. Sasa ziko tafsiri nyingi, lakini nitatoa tafsiri mbili za pesa ni nini. Tafsiri ya kwanza, pesa ni kitu kinachotumika, kama unaandika, ni kitu kinachotumika kufanya mabadilishano. Ni kitu kinachotumika kufanya mabadilishano. Ni kitu kinachotumika kufanya mabadilishano. Maana yake ni nini? Maana yake mimi nahitaji unga, wewe unao unga, tunakubaliana ili unipe unga ulionao, nikupe nini ili unipe huo unga? Ndio maana zamani hizi shanga tunazoziona leo ziliwahi kutumika kama pesa. Watu walikuwa wanazitafuta, zinatumika kama pesa. Niliwaambia pale mwanzoni, chumvi imewahi kutumika kama pesa. Yale maganda ya kumbwa yamewahi kutumika kama pesa. Kwa nini? Yalikuwa yanahitajika. Kwa hiyo mtu anachukua sukari anakupa wewe chumvi. Unakuwa kwa hiyo kinachotumika chumvi inahesabika kwa ni fedha. Dhahabu imewahi kutumika kama fedha mpaka palipoonekana mahitaji ya mwanadamu ni makubwa kuliko wingi wa dhahabu. Kwa hiyo pesa ni kile tunachokitumia kwenye mabadilishano. Kwa mimi ninapohitaji kitu, ninachohitaji cha kujiuliza ni kitu gani naweza nikakitumia kubadilishana na mtu mwenye kitu aliye nacho ili anipe ninachokitaka. Sasa mabadilishano sio lazima niwe na karatasi kama hii. Naweza nikatumia nguvu zangu. Kwa mfano, wako watu ambao wanaambia unataka nikupe chakula hebu safisha hapo. Maanake anatumia nguvu zake kupata anachokitaka. Maanake nguvu alizozitumia pale ni pesa yake ameitumia.